Bwana, tunakupa utukufu. Tunakupa utukufu Bwana Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu.
Jesus.
You reign, you ancient Zion.
You ancient Zion, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, oh, you are one more time. You reign, you reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You are mighty on your throne. You are mighty on your throne. You are mighty, mighty on your throne. You are mighty on your throne. You are mighty on your throne. You are mighty, you are mighty, you are mighty on your throne. You are mighty on your throne.
Amen. Thank you, praise team. The Lord bless you for the good job that you're doing.
Mungu awabariki kwa kazi nzuri mnayofanya.
May the Lord continue lifting your life.
Wacha Mungu aendelee kuinua maisha yenu.
Please, everybody, take your seat in God's presence.
Tafadhali kila mmoja tuketi katika uwepo wa Bwana.
It's a blessing for me to be back at home.
Ni baraka mimi kuwa nimerejea nyumbani.
It's always a blessing to see you, to meet you, and to share the word of God with us.
Ni baraka kuwakuta, kukutana nanyi na pia kushiriki neno la Mungu pamoja nasi.
I want to get right into the word of God.
Nataka kuingia mara moja katika neno la Mungu.
And this is our month of understanding the principle of waiting.
Na huu ndio mwezi wetu wa kuelewa kanuni ya kungojea ama kusubiri.
The principle of waiting on God.
Kanuni ya kumngojea Bwana.
Our key verse will be Isaiah 40 and verse 30 and 31.
Andiko letu litakuwa katika Isaia 40, 30 na 31.
Now I would like you to be very, very attentive.
Na ningependa umakinike sana.
Every word that is sent to us has a purpose.
Kila neno ambalo limetumwa kwetu lina kusudi.
If you don't need it that time that you are listening,
Kama haulipati ama kulisoma wakati huo unaposikiza, utalihitaji baada ya hayo.
you will be needing it shortly after that. It's my prayer that none of you will miss the wisdom that God has for us today.
Ni ombi langu ya kwamba hakuna mmoja wetu atakayekosa hekima ambayo Mungu ametuwekea leo.
So God's word says, even the youths shall faint and be weary,
Hata vijana watazimia na kuchoka,
and the young men shall utterly fall.
na vijana wanaume wataanguka.
Verses 31 says,
Mstari 31 asema,
but they that wait upon the Lord shall renew their strength.
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
They shall mount up with wings as eagles.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai,
They shall run and not be weary.
watakimbia wala hawatachoka,
And they shall walk and not faint.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
There are two things I need you to quickly see from that scripture.
Kuna mambo mawili nataka uone kwa haraka kutoka kwa hilo andiko,
Especially this verse 31.
hasa mstari wa 31.
It gives us two categories of people.
Inatupatia vikundi ama viwango viwili vya watu.
Number one, there are those who are waiting upon the Lord.
Ya kwanza, kuna wale ambao wanamngojea Bwana.
And number two, there are those who are waiting but not upon the Lord.
Ya pili, kuna wale wanaongojea lakini hawamngojei Bwana.
So they are waiting, but they are not waiting upon the Lord.
Kwa hivyo hao tu wanangojea lakini hawamngojei Bwana.
However, there is this group of people who are waiting upon the Lord.
Lakini pia kuna hiki Ngojea Bwana.
And these are the people I would love to raise in the course of this month.
Na hawa ndio watu ambao nataka kuinua katika mwezi huu.
My desire is that everybody that is waiting will be able to make sure the wait is not just waiting, but it is waiting upon the Lord.
Tamanio langu ni kwamba ukingoja haungojei tu, lakini unamngojea Bwana.
The waiting upon the Lord has evidence.
Kumngojea Bwana kuna ushahidi, ushuhuda.
Waiting upon the Lord has evidence.
Kumngojea Bwana kuna ushahidi.
There are three proofs that somebody is waiting upon the Lord.
Kuna mambo matatu ambayo yatakayoonyesha ambayo unamngojea Bwana.
Number one, when you are waiting upon the Lord,
Jambo la kwanza, wakati unapomngojea Bwana
you generate undying strength.
unapata nguvu ambayo haikufi, haishi.
Haishi. Undying strength.
Nguvu ambayo haishi.
You have a strength that is always there with you.
Kuna nguvu ambayo daima dawamu iko pamoja nawe.
Whether you are waiting for healing,
Uwe unasubiri ama unangojea uponyaji,
whether you are waiting for a business explosion,
unangojea biashara yako ilipuke ipanuke,
or maybe there is an application you have made and you're waiting for an answer.
ama kuna ombi ambalo umefanya na unangojea majibu.
You are waiting generates undying strength
Yaani kungojea kwako kuna kupatia nguvu ambayo haiishi
when you are waiting upon the Lord.
wakati unapomngojea Bwana.
But if you are waiting
Lakini kama unangojea tu, unangojea tu kitu kitokee, unangojea usaidizi, lakini sio usaidizi basi kinyume pia itatendeka.
for intervention, you are waiting for help, but not upon the Lord, the opposite is true. You develop unimaginable weakness.
Unapata udhaifu usioaminika.
You are weak in prayer.
Wewe ni dhaifu katika maombi,
You are weak in giving.
wewe ni dhaifu katika kutoa, unakuwa dhaifu katika ushirika,
You become weak in fellowship. You will want even to isolate yourself
hata utataka kujitenga mwenyewe.
because you are just waiting.
Lakini kwa sababu tu unangojea tu,
Only those who wait upon the Lord
ni wale tu wamngojeao Bwana
have their strength renewed.
wako na nguvu zao zikifanywa upya,
They can enjoy undying strength.
watafurahia nguvu isiyoisha.
Remember verse 30, the Bible says, even the youths, the one who biologically are meant to be strong,
Hata vijana ambao kimwili wanahitaji kuwa wenye nguvu,
they suffer, they can faint, they can be weary
wanaweza kuzimia, wanaweza kukosa nguvu
when they are not waiting upon the Lord.
wasipomngojea Bwana.
But your biology or your anatomy notwithstanding, when you wait upon the Lord,
Lakini katika mwili wako, miaka yako isipoangaliwa, ukimngojea Bwana
you generate undying strength.
unapata nguvu isiyoisha.
This is where the Bible says that if you faint in the day of adversity, your strength is small.
Hapa ndipo Biblia inasema ya kwamba ukizimia wakati wa shida, basi nguvu yako ni ndogo sana.
Which means it began with you did not wait upon the Lord in the day of adversity.
Haukumngojea Bwana katika siku ya shida.
That is why it's very important, brethren.
Ndiposa ni muhimu sana wapendwa,
Begin by checking yourself.
anza kwa kujiangalia mwenyewe.
It's true you've been waiting.
Ni kweli umekuwa ukingojea,
But who have you been waiting upon?
lakini umekuwa ukimngojea nani?
Number two proof.
La pili,
When you are waiting upon the Lord,
wakati unapomngojea Bwana,
elevation and foresight becomes the order of the day.
kuinuliwa na kuona mbele kunakuwa sehemu yako ya kila siku.
They that wait upon the Lord,
Wale ambao wanamngojea Bwana
they shall mount up with wings as eagles.
watainuka kwa mbawa kama tai.
That means you can rise above the current situation.
Yaani inamaanisha kwamba utainuka juu ya hali iliyoko sasa.
Some of you are going through some very tough situations right now.
Wengine wetu wanapitia mambo magumu sana wakati huu,
You probably do not know how you will make it.
hata haujui vile utakavyoweza kufanya.
But when you are waiting upon the Lord,
Lakini unapomngojea Bwana,
the power of the current situation
nguvu ya hali ya saa hii
cannot spirit to be damp.
Haiwezi kufanya roho yako ishushike.
It cannot make you to be a crawler.
Haitakufanya mtu ambaye anatambaa.
You still are able to mount above that situation.
Unaweza kuinuka juu ya ile hali.
You can be able to sleep like Jesus in the middle of the storm.
Unaweza kulala kama Yesu katikati ya dhoruba.
People may not even understand how.
Watu hawataelewa aje.
But this is the mystery of those who wait upon the Lord.
Lakini hii ndiyo siri ya wale wanaomngojea Bwana.
When you're waiting upon God,
Wakati unapomngojea Bwana,
even when hell visits you,
hata kuzimu ikikutembelea,
you are still mounting up with wings.
bado unapaa na mbawa kama tai.
When people are betraying you,
Wakati watu wanakusaliti,
when your expectations do not come to pass,
wakati matarajio yako hayatimii,
when you are waiting upon the Lord,
wakati unapomngojea Bwana,
you still are above whatever situation.
uko juu ya ile hali yoyote.
Did you know, brethren,
Je, ulijua mpendwa,
an eagle is able to see 22 times more than a human?
anaweza kuona mara 22 zaidi ya mwanadamu?
That's not all.
Na hiyo sio mwisho tu.
An eagle is able to see 340 degrees.
Tai anaona digrii 340.
Can you imagine?
Hebu waza hayo.
Almost a whole circle.
Yaani anaweza kuona duara nzima.
When the Lord is saying, those who wait upon the Lord,
Wakati Bwana anaposema wanaomngojea Bwana
they mount up with wings as eagles.
wanapanda na mbawa kama tai,
It means you can see that situation is not permanent.
inamaanisha utaona hiyo hali sio ya kudumu.
It means you can see that the enemy will not succeed.
Inasema utaona ya kwamba adui hata nawiri.
It means you can see God's promises over your life.
Inamaanisha utaona ahadi za Mungu juu ya maisha yako zitakuja kutimia.
They will come to pass. That is reserved for those who wait upon the Lord.
Hiyo imehifadhiwa kwa wale wanaomngojea Bwana.
Who are you waiting upon?
Je, wewe unamngojea nani?
Because some of you are practically waiting upon your relative.
Kwa sababu wengine wetu tunawangojea watu wa familia yetu.
That's why you are frustrated.
Ndiposa umeshushika moyo.
That's why you block and unblock them.
Ndiposa unawazima na pia unawawasha.
That's why you can even talk about them to other people.
Ndiposa unaweza kuwaongea kuwahusu kwa watu wengine.
Because you have put your trust in the wrong source.
Kwa sababu umeweka tumaini lako katika pahali pasipofaa.
Today, I invite every one of us.
Leo namwalika kila mmoja wetu,
Wait thou upon the Lord.
msubiri katika ngojea Bwana.
David told his soul, he said, my soul, wait thou upon the Lord.
Daudi alisema, e nafsi yangu mngoje Bwana.
Because at times it is very tempting to wait upon men.
Kwa sababu kuna shawishi sana la kumngojea mwanadamu.
It's very, very tempting.
Ni jambo ambalo linaleta shawishi sana.
You see somebody who is in a good office,
Unaona mtu ambaye yuko katika ofisi nzuri, mtu ambaye anaweza kutawala mambo fulani,
somebody who has influence. Maybe the person speaks as if he knows a few people he can talk to about you.
anaongea na unaona anajua kuna watu ambao anaweza kuongea nao,
And then you begin to wait upon that person.
alafu wewe unaanza kumngojea huyo mtu.
It's not bad, but believe you me,
Sio mbaya, lakini niamini,
you cannot develop undying strength for doing that.
hauwezi kupata nguvu isiyoisha kwa kufanya hayo.
You cannot have elevation and foresight by doing that.
Hauwezi kupata kuinuka na pia kuona mbele kwa kufanya hayo.
That is the second mystery that follow those who wait upon the Lord.
Hiyo ndio siri ya pili ambao wanamngojea Bwana.
Number three proof
La tatu, shuhuda wa tatu,
that you are waiting upon the Lord.
kwamba unamngojea Bwana,
You have anti-weariness grace.
yani uko na nguvu ya kutochoka.
You see, verse 31 says very, very well
31 yasema vizuri sana
that they shall run and not be weary.
ya kwamba watakimbia na hawatazimia, kwa sababu wanamngojea Bwana.
Because they are waiting upon God. They have external assistance.
Wako na nguvu itokayo iliyo nje yao.
There is a power beyond powers
Kuna nguvu zaidi ya nguvu
that is working upon them.
ambayo inafanya kazi Ndani yao.
So they don't grow weary.
Kwa hivyo hawachoki.
While others are getting tired,
Wakati wengine wanachoka,
while others are getting discouraged, they that wait upon the Lord,
wakati wengine wanashushika moyo, wale wamngojeao Bwana
they shall run and they shall not grow weary.
watakimbia wala hawatachoka,
They shall walk and they cannot faint.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
If one business closes, they open another one.
Biashara moja ikifunga wanafungua nyingine, hawachoki.
They don't get weary. If one friend drops them, they get two.
Rafiki mmoja akiwaangusha wanapata wawili,
If one person mocks them, they get two people who celebrate them.
wakipata mtu mmoja akiwadhihaki wanapata wawili wanaowasherekea.
They are weary, weary.
Yaani wao hawachoki.
Today, in the name of Jesus, every weariness disappear right now.
Leo katika jina la Yesu, kila kuchoka kutokomee sasa,
Every weakness come out.
Kila udhaifu toka.
They that wait upon the Lord, they enjoy strength.
Wale wamngojeao Bwana wanafurahia nguvu.
May you receive that strength you need.
Pokea hiyo nguvu unayohitaji,
The strength you need to move forward.
nguvu unayohitaji kusonga mbele.
Today I pray, may you receive it in the name of Jesus.
Leo naomba uipate katika jina la Yesu.
That strength that you need to conquer that battle.
Hiyo nguvu unayohitaji kupigana hiyo vita,
Oh, may God release that dose of strength upon you today.
wacha Mungu akuachilie hiyo nguvu leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, receive that strength.
Pokea hiyo nguvu, sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, lakini kwa Roho Mtakatifu wa Mungu.
It is not by power, it is not by might, but by the Spirit of the Lord. God put it deeply in my heart this month
Mungu aliweka na undani ndani ya moyo wangu ya kwamba niweze kufanya uelewe
that I should make you understand there is the principle of waiting upon the Lord.
ya kwamba kuna kanuni ya kumngojea Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I see you winning this time round.
Ninaona ukishinda wakati huu.
I see you coming out of that issue this time round.
Ninaona ukitoka kutoka kwa ile hali wakati.
I see suddenly the devil getting disappointed.
Ninaona mara moja shetani ameshushika moyo,
Because when they expected to be weary and to give up,
kwa sababu alipotarajia udhoofike na ukate tamaa, watakuona ukisimama tena.
they will see you standing up again. The situation might have knocked you down,
Hali inaweza kuwa ilikubwaga chini,
but you have not been knocked out.
lakini haujawekwa chini kabisa.
God's power is going to give you strength.
Nguvu ya Mungu itakupa nguvu.
Receive strength in the name of Jesus.
Pokea nguvu katika jina la Yesu.
So I urge every one of us, let's make sure beginning today, you are waiting upon the Lord.
Kwa hivyo nahimiza kila mmoja wetu, wacha tuhakikishe kuanzia leo unamngojea Bwana.
You are waiting upon the Lord.
Unamngojea Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I would like you to see, I would like to show you 7 things to help us understand the principle of waiting upon the Lord.
Ningependa kuonesha mambo 7 kuonesha kanuni ya kumngojea Bwana.
Number 1, I would like you to know that waiting is an unavoidable season.
Ya kwanza, nataka uelewe ya kwamba kungojea ni msimu ambao lazima tuupitie.
It happens to everyone.
Inatendeka kwa kila mtu
And it happens so many times.
na inatendeka mara nyingi sana.
And if you don't understand that,
Na kama hauelewi hayo,
every time you are required to wait,
kila wakati unahitajika kungojea,
waiting becomes a weight.
kungojea kuna kuwa mzigo.
Exactly. Did you hear that?
Je, ulisikia hayo?
If you do not understand that waiting is an unavoidable season,
Usipoelewa ya kwamba kungojea ni msimu ambao hauwezi kuepukika,
and for everyone,
na kwa kila mtu
it becomes a weight.
unakuwa mzigo.
I remember one time I had this desire to get a car.
Ninakumbuka wakati mmoja nilikuwa natamani sana ya kulipata gari, na nikamwamini Mungu.
And I believed God that my car must come. It was an April
Ilikuwa mwezi wa Aprili, mwezi wa 2013, na nikamwamini Mungu.
2013. And I believed God I even promised God a blessing.
Hata nikamwahidi Mungu baraka.
I told God I will buy him a drum set
Nikamwambia Mungu nitamnunulia drum set akinipa gari.
if he gives me a car. I didn't have the money for it, but I have faith.
Mimi sikuwa na pesa za kununua,
I had faith for the car.
lakini nilikuwa na imani ya kulipata lile gari, na nikaomba na nikafunga na nikasema, Ee Mungu,
And I prayed and I fasted. And I said, oh God, you are the owner of everything.
wewe ndio mwenye kila kitu.
Every bank is in your hands.
Kila benki iko katika mikono yako.
Every car key is in your hands.
Kila funguo la kila gari liko mkononi mwako.
Oh God, just take one key and bring the car.
Ewe Mungu, chukua funguo moja na ulete hiyo gari.
That was my prayer.
Hilo lilikuwa ombi langu.
Guess what?
Hebu tazama nini?
I had told God by 30th of April, I must have the car.
Nikamwambia Mungu tarehe 30 Aprili lazima nikuwe na hiyo gari.
And every day I was feeling I will meet that person who will hand over the key.
Na kila siku nilikuwa nasikia nitakutana na huyo mtu ambaye atanipa funguo.
Every day I was waiting to receive a call that God has spoken to someone to buy me a car.
Kila siku nilikuwa nangoja kupokea simu ya kwamba Mungu amemnenea mtu kuninunulia gari.
Then the 30th came.
Tarehe 30 ikafika.
And at that time I was even more vibrant.
Na wakati huo nilikuwa nachangamka, ewe Mungu, na niko tayari.
Oh God, I am ready. You are never late.
Wewe hauchelewi.
You are never late, oh God.
Wewe huwa hauchelewi, ewe Mungu.
And I prayed and prayed.
Na nikaomba, nikaomba.
When that day passed, I was so disappointed.
Wakati hiyo siku ilipita, mimi nilishushika moyo sana.
I could not believe that God could not answer my prayer.
Sikuamini ya kwamba Mungu hangejibu maombi yangu.
I was so angry at God
Nikamkasirikia Mungu sana
that I did not pray for the next 14 days.
ya kwamba siku 14 zilizofuata sikuomba.
I didn't know what to tell him.
Mimi sikujua cha kumwambia.
I felt he let me down.
Nilisikia amenishusha moyo.
After that, I realized waiting is a necessity.
Baada ya hayo nikatambua ya kwamba kungojea ni jambo ambalo
Now, write that down. Waiting is a necessity.
linahitajika.
You need it.
Unalihitaji.
You need to wait.
Unahitaji kungoja.
Let me show you something in 1 Chronicles 14.
Wacha nikuoneshe kitu katika Mambo ya Nyakati 1.
But don't forget, 5 months after that, I got the car.
Miezi 5 baadaye nililipata lile gari.
I just needed to wait a little more.
Nilihitaji tu kusubiri kidogo tena.
And somebody is listening to me.
Na kuna mtu ananisikiza.
You just need to wait upon the Lord a little more.
Unahitaji kungojea Bwana kidogo tu, na jibu litakuja.
And the answer will show up. In 1 Chronicles chapter 14, verse 14
Mambo ya Nyakati 1:14, 14 hadi 16.
up to 16. Therefore, David inquired again of God, and God said unto him, Go not up after them, turn away from them, and come upon them over against the mulberry trees.
Na Daudi akamuuliza Mungu tena, naye Mungu akamwambia, hutapanda kuwafuata, zunguka mbali nao na kuwajia ukielekea Miforsadi.
Verse 15.
Mstari wa 15.
And it shall be when thou shalt hear a sound of going in the tops of the mulberry trees, that then thou shalt go out to battle, for God is gone forth before thee to smite the host of the Philistines.
Kisha itakuwa utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya Miforsadi, ndipo utakapokwenda nje vitani, kwa maana ndipo Mungu ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti.
Verse 16.
Mstari wa 16.
David therefore did as God commanded him, and they smote the host of the Philistines from Gibeon even to Gaza.
Daudi akafanya kama vile Mungu alivyomwamuru, wakawapiga jeshi la Wafilisti toka Geba mpaka Gezeri.
So it's important for you to see something here.
Kwa hivyo ni muhimu sana uone kitu hapa.
Even the man after God's heart waited.
Hata yule mtu ambaye aliutafuta moyo wa Mungu alingojea.
Even the giver and the tither will wait.
Hata yule atoae na atoae fungu la 10 atangojea.
The intercessor will also wait.
Hata yule muombezi atangojea.
The man of God will wait.
Mtumishi wa Mungu pia atangojea.
Waiting is an unavoidable season for everybody.
Kungojea ni msimu ambao ni wa lazima kwa kila mtu.
May I bring to your attention that
Wacha nikuonyeshe ya kwamba
This waiting is meant for alignment with God's timing.
Kungojea kuna kuleta sambamba na msimu wa Mungu.
As you are waiting,
Unapongojea,
God is organizing alignment.
Mungu anatengeneza mambo ambayo yatajileta pamoja.
David was told, wait until you hear the sounds.
Daudi aliambiwa ngojea mpaka usikie sauti,
And God told him, for then shall I have gone ahead of you.
kwa sababu hapo nitakuwa nimeenda mbele yako.
That is alignment.
Hapo ni kuwekwa sambamba.
So don't be discouraged because you've been waiting.
Usishushike moyo kwa sababu umekuwa ukingoja.
Just know that it is meant for your alignment with God.
Jua ya kwamba inakuleta sambamba na msimu wa Mungu.
Waiting is not a punishment.
Kungojea sio adhabu,
It is for your alignment
ni kuwekwa pamoja
so that you can work together with God.
ili uweze kutembea pamoja na Mungu.
There are levels and issues you handle alone and you will suffer.
Kuna viwango na mambo unayoshughulikia peke yako na utateseka,
But when God is with you,
lakini Mungu akiwa pamoja nawe, maisha unaweza kustahimili.
life becomes bearable. So don't go alone.
Kwa hivyo usiende peke yako,
Wait until you are in alignment.
ngojea mpaka uwe sambamba.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is a child that was born in Tanga, in Tanzania.
Kuna mtoto aliyezaliwa pale Tanga,
And I think 2 or 3 days after birth,
na baada ya siku 2-3 baada ya kuzaliwa, huyo mtoto akaongea,
the child spoke. And the mother ran away.
na huyo mama yake akatoroka.
What was the problem?
Shida ilikuwa gani?
There was no alignment. There is the time that is right for a newborn baby to talk.
Haikupelekana. Kuna wakati ambao ni sawa mtoto aliyezaliwa kuweza kuongea.
There is a blessing. When it comes your way, you fit in.
Kuna baraka ikija katika njia yako unaingiana.
So waiting is a necessity.
Kwa hivyo kungoja ni jambo ambalo ni la muhimu.
Number two thing that you need to understand
La pili ambalo unahitaji kuelewa
is that waiting is a moment to grow.
ya kwamba wakati wa kungojea ni wakati wa kukua.
There are things you think you need them now,
Kuna mambo unaona unahitaji sasa,
but you don't have the requisite growth level to handle them.
lakini hauna kiwango cha maendeleo cha kuweza kuyashughulikia.
Galatians chapter 4 verses 1 and 2.
Wagalatia 4:1-2.
Waiting is necessary for your growth.
Kungoja ni muhimu kwa sababu ya kukua kwako.
Yesterday, Pastor Ken mentioned something.
Jana Pastor Ken alitaja kitu.
He said as soon as he was ordained,
Alisema wakati tu aliposimikwa,
his heart began to desire to move in the prophetic.
moyo wake ukatamani kutembea katika unabii.
He was waiting to begin to look at you and see things.
Alikuwa tu anangoja aanze kukuangalia aone mambo.
But he later, after we talked with him, he came to understand there is the room to grow fast.
Lakini baada ya kuongea na mtume akaelewa ya kwamba kuna wakati wa kukua.
If you have a child and you have a car,
Kama uko na mtoto na uko na gari, yote ni yako.
they are both yours. The car is yours and the child is yours.
Gari ni lako na mtoto ni wako.
You will not give your child the car key
Hautampatia mtoto funguo la gari
so that he can drive daddy's car.
eti aendeshe gari la baba,
Because that child needs first of all to grow
kwa sababu huyo mtoto anahitaji akue,
so that that child can handle the blessing.
ili huyo mtoto aweze kushughulikia vizuri ile baraka.
You see, Galatians 4 verse 1 says, now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be Lord of all.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote.
Verses 2,
Mstari wa pili,
but is under tutors and governors until the time appointed of the Father.
bali yuko chini ya mawakili na watunzaji hadi wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
So you see, there is a timeline for everything.
Ya kwamba kuna wakati wa kila jambo.
The youths who are preparing themselves to get married,
Vijana ambao wanajitayarisha kuoa ama kuolewa,
if you have a beautiful 2-year-old girl,
kama uko na binti mrembo wa miaka 2,
would you grant them their proposal to marry your 2-year-old child?
yani utampatia ruhusa ya kuoa msichana wako wa miaka 2?
No, because you must allow growth first
Hapana. Kwa sababu lazima ukubali akue kwanza ili mambo fulani yatendeke.
for some things to happen. So make your moment of waiting your moment of growing.
Kwa hivyo fanya wakati wako wa kungojea wakati wako wa kuwa.
Let me say that again.
Wacha niseme hayo tena.
Make your moment of waiting your moment of growing.
Fanya wakati wako wa kungojea uwe wakati wako wa kujikuza ama kukua.
When I came back to Kenya from Tanzania,
Wakati niliporejea Kenya kutoka Tanzania,
I waited a whole year
nilisubiri mwaka mzima
to begin to plant the church.
ili nianze kulipanda kanisa.
And as I was waiting,
Na nilipokuwa nangojea, niliandika vitabu vitatu.
I wrote 3 books. I wrote Daddy, Give Me My Portion.
Nikaandika Daddy Give Me My Portion,
I wrote Harnessing the Power of Questions.
nikaandika Harnessing the Power of Questions,
And I wrote The Armor Bearer's Anointing.
na nikaliandika pia kitabu Armor Bearer's Anointing.
I used that time to grow.
Nikatumia huo wakati kukua.
I used that time to write a lot of things.
Nikatumia wakati huo kunakili mambo mengi.
Make your waiting season your growing season.
Fanya wakati wako ama msimu wako wa kungojea uwe wakati wako wa kukua.
Number 3 thing that you need to know.
Jambo la tatu ambalo unahitaji kujua,
Waiting is also a disciplinary moment.
wakati wa kungojea pia ni wakati wa nidhamu.
It is a moment to weed out unnecessary things.
Ni wakati wa kung'oa mambo ambayo yasiyohitajika.
We all know the story about the children of Israel leaving Egypt to go to Canaan.
Tunajua ile hadithi ya Wanaisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani.
They had to wait 40 years
Ilibidi wasubiri miaka 40
because they were refusing to align with God.
kwa sababu walikataa kuingiana na Mungu.
A journey that would have taken 11 days.
Safari ambayo ingechukua siku 11, siku 11
11 days. They used 40 years.
walitumia miaka 40.
That means if they were walking every day,
Inamaanisha kama walikuwa wanatembea kila siku,
they would only walk 5 meters a day.
walikuwa tu wanatembea mita 5.
That's 1 meter, 2, 3, 4, 5.
Mita ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya 5.
And then that's enough for today.
Alafu hiyo imetosha leo.
Brethren, waiting is also a disciplinary moment.
Wapendwa, msimu wa kungoja pia ni wakati wa kupata nidhamu.
Some of you, if you grow at a very high rate,
Wengine wenu mkikua kwa kasi sana,
you'll be a very weak person.
utakuwa mtu dhaifu sana.
Do you know a child born of a poor parent
Unajua, mtoto aliyezaliwa na mzazi fukara ama maskini
is better poised to win in life than a child born from a rich family?
ako katika sehemu nzuri ya kushinda katika maisha kuliko mtoto aliyezaliwa katika familia ya tajiri.
A child who has gone through problems
Mtoto ambaye amepitia shida
is stronger than a child who has not suffered any problem.
ako na nguvu zaidi kuliko mtoto ambaye hajapitia shida zozote.
The problems people of Elder Mungai's age went through,
Shida ambazo watu ambao ni walika la Elder Mungai walipitia,
and his strength is way high
nguvu yake iko juu sana
than a child of the millennials.
kuliko mtoto wa wanaitwa millennials.
The millennials, they will commit suicide if you tell them not to use their phone.
Watu wachanga wadogo watajinyonga wakiambiwa wasitumie simu.
The phone.
Simu tu.
This generation,
Hiki kizazi
when their parents said no,
wakati Wazazi wao walisema hapana.
It was an arguable law.
Yaani ilikuwa sheria ambayo huwezi pingana nayo.
But today, you tell your kid, go to bed.
Lakini leo unaambia mtoto wako enda ukalale,
And the child will have to be convinced as to why.
na lazima umpatie sababu ya kwenda kulala, ya kwamba utaamka mapema,
That you're going to wake up early. That is already late.
ya kwamba umechelewa tayari kulala,
That you want to switch off the light.
ya kwamba unataka kuzima na mambo mengine mengi.
And so forth and so forth. In our days, when mom said anything,
Wakati wetu, wakati mama yako akisema chochote,
no one had any courage to answer back.
hakukuwa na mtu alikuwa na nguvu ya kumjibu.
Waiting is a disciplinary action to strengthen you.
Kungojea ni tendo la nidhamu la kukuweka nguvu.
That is why the Bible is encouraging us, wait thou upon the Lord,
Ndiposa Biblia inatutia nguvu, mngojee Bwana, alafu unaongeza nguvu yako kwa kungoja.
and then you increase your strength by waiting. It is like waiting gives you stamina.
Ni kama kungoja kuna kupa nguvu, kuna kukacha misuli.
Yeah. Are you hearing that? Yes, you have been waiting for that project to come to completion.
Umekuwa ukingojea huo mradi ukamilike.
Guess what?
Hebu jua nini?
By waiting, your stamina is becoming bigger.
Kwa kungojea misuli yako inaongezeka.
You become better after waiting.
Unakuwa bora zaidi wakati unapongoja.
You become better after waiting.
Unakuwa bora baada ya kungoja.
In culinary or cooking skills,
Katika ule mapishi,
waiting is compulsory.
kungojea ni lazima.
If you say you want ugali in 1 minute,
Kama unasema unataka ugali na dakika moja, hautapata ugali.
you will not have ugali. If you are saying that you want chapati
Ukisema unataka chapati kwa dakika moja, hautazipata zile chapati.
in 1 minute, you will not have it. Waiting is necessary.
Kungojea ni muhimu.
I'm saying this because there are people who are fighting in their marriage
Nasema haya kwa sababu kuna watu wanaopigana katika ndoa zao kwa sababu hawawezi kungoja.
because they just can't wait. The wife cannot wait for the husband.
Mke hawezi kumngojea bwana,
The husband cannot wait for the wife.
mume hawezi kumngojea mke.
They are pressuring each other.
Yaani wanasukumana moja na mwingine.
You must provide this.
Lazima unipatie hiki, lazima ufanye hiki.
You must do this. There are women who are strangling their husbands to pay dowry.
Kuna wake ambao wanachoka waume wao walipe mahari,
And they are even refusing some services
na hata wanakataa kufanya mambo fulani ya muhimu
because dowry has not been paid.
kwa sababu mahari haijalipwa.
Listen to me.
Hebu nisikize,
Waiting helps you.
kungojea kuna kusaidia.
Somebody say, I will wait upon the Lord.
Sema nitamngojea Bwana.
Say, I will wait upon the Lord.
Sema nitamngojea Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 4.
La nne,
Waiting is a time for preparation.
kungojea ni wakati wa matayarisho.
So waiting should not be a passive experience.
Kwa hivyo kungojea sio tendo tu la kukaa bila kufanya chochote.
We can be proactive in how we use that time of waiting.
Tunaweza kuwa watu ambao wanafanya mambo mengi wakati tunapongojea.
Scripture says seed, time, and harvest.
Maandiko yanasema wakati wa mbegu, kupanda mbegu, na wakati wa mavuno.
So there is the sowing,
Kwa hiyo kuna wakati wa kupanda, alafu kuna wakati, alafu kuvuna.
then there is time, then harvest. Did you get that?
Je, ulipata hayo?
So waiting is a time for preparation.
Kwa hivyo kungojea ni wakati wa matayarisho.
Every military around the world,
Kila mwanajeshi Kote,
before war breaks out,
kabla ya vita kuanza, wanapata huo wakati kujitayarisha.
they spend that time preparing. They simulate war scenarios.
Wanafanya mazoezi katika sehemu za vita.
They try to imagine, what if our enemy comes this way?
Wanajaribu kuwaza, je, adui yetu akija hivi?
Waiting is not a passive moment.
Kungojea sio wakati wa kukaa bila kufanya chochote.
It's a preparation time.
Ni wakati wa matayarisho.
I know you are ready for marriage,
Najua uko tayari kwa ndoa, lakini jitayarishe kwa ndoa.
but prepare for marriage. Don't just wait.
Usingoje tu.
Don't just wait.
Usingoje tu.
Prepare.
Jitayarishe.
Prepare.
Jitayarishe.
Waiting is a time for preparation.
Wakati wa kungoja ni wakati wa matayarisho.
Prepare for your next level.
Jitayarishe kwa kiwango kijacho.
Prepare for the next breakthrough.
Kungojea kwa sababu ya upenyo unaokuja.
Don't just wait.
Usikae tu kungoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't just stay there and say, I'm waiting for somebody to come and take care of me.
Usikae tu useme nangojea mtu akuje aniangalie anitazame.
No, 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 no.
Hapana.
Prepare.
Jitayarishe.
Prepare.
Jitayarishe.
So that you can also say, I'm looking for somebody I can take care of.
Ili hata we useme ninatafuta mtu ambaye pia nitaweza kumwangalia vizuri.
You are both applicants.
Yaani nyinyi wote mko na hayo maombi.
I know my youths will not say amen to this.
Ninajua vijana wangu hawatasema amina kwa haya.
You are both applicants
Yaani nyinyi wote mnatafutana.
with equal power to reject the application.
Mko na nguvu sawa za kukataa lile ombi.
So prepare yourself.
Kwa hivyo jitayarishe.
Prepare yourself.
Jitayarishe mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I have learned as I continue waiting
Nimejifunza napongoja, endelea kungoja,
to use that time to review my goals.
kuangalia, kutumia wakati huo kuangalia tena malengo yangu.
I love to use that time to learn something else.
Lazima nitumie huo wakati kujifunza kitu kingine.
I like to reframe waiting as a time for preparing.
Ningependa kusema wakati wa kungoja ni wakati wa kujitayarisha.
So begin to ask yourself, what can I be doing in the meantime?
Kwa hivyo anza kujiuliza, nitakuwa ninafanya nini wakati huo?
I know God will answer my prayer.
Najua Mungu atajibu ombi langu.
What can I be doing in the meantime?
Nitakuwa ninafanya nini wakati huo?
I know my breakthrough is coming.
Ninajua upenyo wangu unakuja.
What can I be doing in the meantime?
Nitakuwa ninafanya nini wakati huo?
Hallelujah.
Hallelujah.
So waiting is a time for preparation.
Kwa hivyo wakati wa kungoja ni wakati wa matayarisho.
There are people who have become great by being in jail.
Kuna watu wamekuwa wakuu kwa sababu ya kufungwa gerezani.
They are in jail and they are preparing
Wako gerezani wanajitayarisha.
for after the jail.
Wanajitayarisha wakipata uhuru baada ya jela.
Nelson Mandela did not struggle leading after he came out from jail.
Nelson Mandela hakung'ang'ana kuongoza alipoachiliwa kutoka gerezani.
He was reading books.
Alikuwa anasoma vitabu.
He was envisioning a South Africa that was different.
Alikuwa anaona Afrika Kusini ambayo ilikuwa tofauti.
And when he was released after 27 years,
Na wakati alipoachiliwa baada ya miaka 27, alikuwa amejitayarisha.
he had prepared. And up to today, he is among the people who have enjoyed the Nobel Peace Prize.
Na mpaka wale ni watu ambao walipata ile Nobel Peace Prize.
Hallelujah.
Hallelujah.
I entered into his house when I was in South Africa.
Niliingia katika nyumba yake nilipokuwa Afrika Kusini na nikaona viatu vyake.
I saw his shoes. I saw some very interesting things.
Nikaona vitu vya maajabu maajabu hapo.
And I asked myself, can I wait 27 years to fulfill my vision?
Na nikajiuliza mwenyewe, je, nitangojea miaka 27 kutimiza maono yangu?
Can you wait for your vision?
Je, utangojea kutimiza maono yako?
Or you will just give up and settle for whatever life brings?
Ama utakata tamaa uchukue chochote ambacho maisha yatakupa?
Today I pray one more time for you.
Leo naomba mara nyingine moja kwako.
Receive the grace to prepare as you wait for the Lord.
Pokea neema ya kujitayarisha unapomngojea Bwana.
Number 5, waiting is also embracing uncertainties
Ya tatu, kungojea pia ni kukumbatia ambayo hutarajii.
or sintofahamu.
Sintofahamu.
You know, human beings, we are very, very unique.
Yaani wanadamu sisi ni viumbe ambao ni wa kipekee.
We like to know things.
Tunapenda sana kujua mambo.
We like to be in control
Tunapenda kushika zamu
of what is happening. Kudhibiti.
ya kile ambacho kinatutendekea.
Yeah, so when you are put in a situation that you don't know,
Ukiwekwa katika hali ambayo haujui,
you are frustrated.
unadhoofika, unaogopa,
You are afraid. You become stressed.
unapatwa na manunguniko na stress.
You want to know how this year is going to end.
Unataka kujua huu mwaka utaisha aje.
You want to know the one that you are going to marry before you marry the person.
Unataka kujua utaoa ama uolewe na nani kabla hata umuone.
You want to know the gender of your child even before the time of delivery.
Unataka kujua mtoto ni kijana msichana hata kabla hajazaliwa.
We have that urge to want to know.
Tuko na hiyo tamaa ya kutaka kujua.
But in the principle of waiting upon God,
Lakini katika kanuni ya kumngojea Bwana
you need to embrace uncertainty.
unahitaji kukumbatia sintofahamu.
You need to embrace uncertainties.
Unahitaji kukumbatia sintofahamu.
There are times you won't know what next.
Kuna wakati hautajua ni nini kinachotokea.
Oh, let me tell you the truth.
Acha nikwambie ukweli.
There are times you will not know.
Kuna wakati hautajua.
There is a time you will not be in control.
Kuna wakati hautaweza kushika zamu.
Like you don't know, you just don't know how the ending is going to be.
Haujui mwisho kutakuweje.
There is a time you will queue somewhere
Kuna wakati utapiga foleni pahali uweze kukataliwa.
only to be rejected. There is a time you will put your dice in the place you think is the right one,
Kuna wakati ambapo utaweka kitu chako pahali alafu utambue sio.
only to realize later that you did the wrong decision.
Utambue ya kwamba ulifanya wazo ambalo lilikuwa mbaya.
Waiting requires you develop stamina to handle uncertainties.
Kungojea kunaonesha kwamba ukuwe na misuli ya kuwezesha kushika sintofahamu.
The Bible says we sow the seed and we do not know what happens with the seed.
Biblia inasema ya kwamba tunapanda mbegu, hatujui kinachotendeka na mbegu.
The Bible in Ecclesiastes says we cannot even explain how bones are able to grow in an environment of the uterus where it's only soft tissues.
Katika kitabu cha Mhubiri kinasema ya kwamba hatujui vile mifupa inavyomea katika tumbo la uzazi ambapo hakuna mifupa.
In other words, I'm telling you this.
Kwa maneno mengine nasema hivi, hautajua kila kitu.
You will not know everything. Sometimes you just have to wait.
Wakati mwingine itabidi ungoje.
Sometimes you just have to wait.
Wakati mwingine itabidi ungoje.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes you just have to wait.
Wakati mwingine itabidi ungoje.
So waiting helps us to teach us that not everything needs to be known, not everything needs to be controlled.
Kungoja kunatusaidia kwamba sio kila kitu tunahitaji kujua ama kila kitu tunahitaji kuwa tumeshika zama ama tunajua.
It's okay not to have all the answers immediately.
Ni sawa kutokuwa na majibu yote wakati mmoja.
Sometimes the best things comes when we least expect them.
Wakati mwingine kilicho bora zaidi kinakuja wakati tusipotarajia.
So continue waiting upon the Lord.
Kwa hivyo endelea kumngojea Bwana.
Even when you don't know,
Hata kama haujui,
even when you are not in charge,
hata kama hauko katika zamu,
continue waiting upon the Lord.
endelea kumngojea Bwana.
By the way, how are you able to sleep?
Yaani wewe huwa unawezaje kulala
And you don't know whether you will wake up.
na haujui kama utaamka?
You know every day
Unajua kila siku
there is an arrow that flies around this time.
kuna mkuki ambao unatembea wakati huu,
And there is also a terror that flies at night.
na pia kuna gharika ambayo inatembea usiku.
But for some reason, you have bought yourself a good mattress, you have heavy blankets, you have pajamas,
Lakini kwa sababu fulani uko na blanketi nzuri, uko na mto mzuri, uko na pajama nzuri,
in readiness to sleep. The terror of the night notwithstanding.
yaani ile gharika ya usiku haikustui,
Because you don't need to know everything.
kwa sababu hauhitaji kujua kila kitu.
Biology says that when you are asleep, you are 95% dead.
Biolojia inatuambia unapolala 95% wewe umekufa.
So waking up is a resurrection.
Yaani kuamuka ni kufufuka.
You don't need to control everything.
Hauhitaji kuelekeza kila kitu.
You don't need to know everything.
Hauhitaji kujua kila kitu.
Wait thou upon the Lord.
Mngojee Bwana.
He is the all-knowing God.
Yeye ni Mungu ajuaye kila kitu.
And you are safe in his hands.
Na uko salama katika mikono yake.
Continue waiting upon him.
Endelea kumngojea.
Give the Lord a hand of appreciation.
Hallelujah.
Number 6.
La sita.
This is very powerful.
Hii ni ya nguvu sana.
There are battles. Okay, let me put it this way.
Wacha niseme hivi.
Not every battle is to be fought. Some battles are won by waiting upon the Lord.
Sio kila vita unahitaji kupigana, vita vingine vinashindwa kwa kungojea, kumgoja Bwana.
Kumgoja Bwana. Not every battle you need to begin fighting.
Sio kila vita unahitaji kuwa unapigana.
Some battles you win by waiting.
Vita vingine unapigana kwa kumngojea Bwana.
Let me take us a little bit to history.
Wacha niwapeleke katika historia.
Some of you are good students of history.
Wengine wenu wanafunzi wazuri wa historia.
So you probably know about Napoleon.
Mnajua kuhusu Napoleon.
Napoleon is one of the war generals in 1812.
Napoleon alikuwa jemedari mkuu sana wa vita wakati ule.
He decided to invade Russia.
Aliamua kwenda kuingia katika Russia.
And Napoleon decided that he was really going to hit Russia completely and conquer.
Na akaamua ataingia Russia aipate sawasawa na aweze kutawala.
Napoleon Bonaparte was the most powerful man in Europe at the time.
Napoleon Bonaparte alikuwa mtu mwenye nguvu sana katika Uropa wakati ule.
And he ruled much of the continent and wanted to force Alexander I of Russia to comply with his continental system.
Alitawala sana bara Uropa na alitaka Alexandria aweze kumtii yeye.
He wanted to put economic blockade against Britain so that Britain can be isolated.
Alitaka kuweka vizuizi dhidi ya Britain ndiposa Britain isiweze kuinuka kifedha.
But Russia refused.
Lakini Russia ikakataa.
So Napoleon Bonaparte decided to fight Russia.
Kwa hivyo Napoleon Bonaparte akaamua kupigana na Urusi.
He expected a very quick victory.
Alitarajia ushindi wa haraka haraka.
He planned to defeat the army of Russia.
Akaamua kushinda lile jeshi la Urusi.
He was expecting Russia would surrender.
Alitarajia kwamba Russia watainua mikono.
But the Russians,
Lakini wale jeshi la Urusi
they had a general called Barclay.
walikuwa na jemedari aliyeitwa Barclay.
And then there was that other one called Mikhail.
Alafu na kulikuwa na jemedari mwingine aliyeitwa Mikhail.
They decided, they refused to fight on the terms of Napoleon.
Walikataa kupigana na masharti ya Napoleon.
So they decided to use some strategies.
Wakaamua kutumia mikakati fulani.
And guess what the strategy was?
Na mkakati ulikuwa huu.
They said they were going to wait.
Wakasema tutangojea.
That was their strategy.
Hiyo ndio ilikuwa mikakati yao.
The army of Napoleon continued coming.
Lile jeshi la Napoleon Bonaparte likaendelea kuja.
But the Russian decided they were going to use the strategy of starvation and making sure that they are waiting for a particular window.
Wale wa Urusi wakasema watatumia mkakati wa kupata njaa na pia kungojea wakati wao.
So the Russians decided to withdraw.
Kwa hivyo wale wa Urusi wakaamua kutoka,
And as they were withdrawing, they would make sure there was no food left anywhere.
na walipokuwa wakitoka pahali wanahakikisha hakuna chakula kimebaki hapo.
And Napoleon was coming with his army.
Napoleon naye anakuja tu, anakuja na jeshi lake.
They went deeper and deeper into Russia.
Wakaingia ndani ndani katika Russia, wakapatwa na njaa sana.
They became so hungry. The armies began to grow thin.
Wale majeshi wakaanza kukondeana,
Their horses died in thousands.
farasi zao zikakufa katika maelfu,
They became sickly.
wakawa wagonjwa,
Their morale collapsed.
nguvu yao ikaisha.
And the Russians continued waiting.
Alafu wale wa Urusi wakaendelea kusubiri, kungoja.
You know what they were waiting for?
Unajua walikuwa wanangojea nini?
They were waiting for winter.
Walikuwa wanangojea msimu wa barafu.
They were waiting for that season.
Walikuwa wanangojea huo msimu.
So just before they got to Moscow,
Hata kabla wajaingia Moscow,
the Russians, they stood at a place called Borodino.
wale Warusi wakasimama pale panaitwa Borodino.
They fought for a bit there.
Wakapigana kichache hapo.
Of course, both sides suffered some casualties,
Kwa hapo pia walipata majeruhi,
but there was no decisive victor.
lakini hakukuwa na mshindi aliyetangazwa.
The Russians continued with the drawing.
Wale wa Urusi wakaendelea tu kuondokea.
But guess what?
Lakini unajua nini?
In October to December of 1812,
Katika Oktoba hadi Disemba ya 1018,
temperatures plunged to minus 22 degrees.
zile temperature zikafikia barafu ya minus 22.
Horses and men, they froze to death.
Farasi na wanaume wakakufa kwa sababu ya baridi.
Not every battle you need to fight.
Sio kila vita unahitaji kupigana.
Sometimes you just need to wait.
Wakati mwingine unahitaji kungoja.
If you are receiving that revelation, give Jesus a hand of praise.
Kama unapokea huo ufunuo, pokee, mpigie Bwana makofi.
Can you imagine this person? He used geography to win a battle.
Yaani huyu jamaa alitumia jiografia kupigana na kushinda vita.
It was a victory of endurance and patience.
Ulikuwa ushindi wa kungojea na pia kungojea na nguvu.
They were waiting for the storm.
Walikuwa wanangojea ile storm.
When temperature dropped to minus 22 degrees.
Wakati barafu ilipokuja minus 22.
You know, here in Nakuru, normally the temperature is around 22 to 23 degrees.
Hapa Nakuru temperature yetu ni 22 hadi 23.
Now, minus. Can you try to minus?
Sasa enda upande ule mwingine wa barafu, baridi kama hiyo.
When we go to flyover,
Wakati tunapoenda pale flyover,
the temperature there
ile temperature pale
is normally between 8 and 12 degrees.
ni 8 hadi 12 degree.
Now, go a bit down
Sasa teremuka, ongeza baridi sasa.
to minus 22.
Ongeza baridi mpaka ifikie 22.
There is a battle you will win as you continue waiting.
Kuna vita utashinda unapoendelea kungoja.
There is a battle you will win as you continue waiting upon the Lord.
Kuna vita utashinda unapoendelea kungoja.
So we can say, therefore, sometimes the most powerful action is just restraint.
Kwa hivyo tunaweza kusema wakati mwingine tendo ambalo ni la nguvu sana ni kujiweka tu, kujizuia.
Kujizuia. Yeah, you just restrain yourself.
Unajizuia tu.
I know some of you, you feel like doing something.
Najua wengine wetu tunasikia mimi nitafanya kitu.
Sometimes you just need to keep quiet.
Wakati mwingine unahitaji tu kunyamaza.
Sometimes you just, no, I will wait upon the Lord.
Nitangojea. Nitamngojea Bwana.
In the name of Jesus, may the Lord do it for you.
Katika jina la Yesu. Wacha Mungu akutendee.
Brethren, I pray that battle that you are feeling you have to do something,
Wapendwa, naomba hiyo vita ambayo unasikia lazima ufanye kitu,
consider the wisdom of the principle of waiting.
hebu waza hili kanuni la kungojea,
You will be surprised.
utashangaa.
And lastly, number 7.
Na mwisho wa 7, hiyo nguvu sana.
This is powerful. The waiting time will not be equivalent to the recovery time.
Wakati wa kungojea hautakuwa sambamba na wakati wa kupokea
Au kurejeshwa.
ama kurejeshwa.
Waiting takes time.
Kungojea kunachukua muda.
And brethren, it is not easy to watch people who are in your level go way ahead of you.
Na wapendwa, sio rahisi kuangalia watu ambao mko kiwango kimoja wakienda mbele yako.
I told you another day about this Kenyan marathoner.
Wakati niliwaeleza kuhusu huyu mkimbizi wa Kenya,
He was leading in the 10,000 meters
alikuwa anaongoza katika hiyo ya mita 10,000 mbio kuanzia mwanzo
from start to almost 2-3 meters before the finish line.
akiwa karibu kufikia utepe wa kumaliza.
But there was this Ethiopian runner, Haile Gebrselassie.
Lakini kulikuwa na huyu Muethiopia Haile Gebrselassie, alikuwa tu ako nyuma yake namba 2.
He was trailing him number 2. So just a few meters to the finish line, the Ethiopian came and overtook our person 1 meter before the crossing line.
Kabla tu hajafika mwisho, Muethiopia alifyatuka na akashinda Mkenya wetu.
The Kenyan could not take it.
Yaani huyo Mkenya hakuamini, akamchapa kofi pa.
He slapped the dude. It is easy to encourage somebody who is behind.
Ni rahisi sana kumtia moyo mtu aliye nyuma yako.
It is easy to congratulate somebody who is in your level.
Aha, ni rahisi sana kumpatia kongole mtu ambaye mko kiwango kimoja, lakini akikupita
But when he overtakes you, you just don't know how. You begin to fight them.
haujui, lakini unaanza kuwapiga.
The people who are fighting you, they are behind.
Watu ambao wanapigana nawe wako nyuma.
Oh my goodness, my goodness. The people who are speaking about you, they are not ahead of you.
Watu ambao wanakuongea wewe hawako mbele yako, wako nyuma yako.
They are behind you. The people are wishing you evil is because they can see you are ahead.
Watu ambao wanakuombea mabaya ni kwa sababu wanaona uko mbele.
That's why it's called backbiting.
Ndiposa inaitwa kusengenya,
Because they are back, they are behind.
yani wako nyuma yako, wanakukula huko nyuma.
I need you to be strong.
Nataka upate nguvu.
The time that you have waited,
Wakati ambao umengojea,
when your time comes, and then you are in alignment with God,
wakati wako utafika, alafu uko sambamba na Mungu.
if you waited 10 years,
Kama ulisubiri miaka 10,
it could take 10 minutes for your recovery.
itachukua dakika 10 ya urejesho wako.
Oh, hallelujah. I am telling you, you might have waited 20 years.
Nakwambia ukweli, unaweza kuwa umengojea miaka 20, lakini kwa miezi miwili utarejesha wakati uliokuwa umepotea.
And in 2 months, you can recover that wasted time. I am telling you before God,
Ninakwambia mbele ya Mungu,
waiting time is not equivalent to the time of recovery.
wakati wa kungojea sio sambamba na wakati wa urejesho.
I told you one time I went to a certain man of God.
Nilikwambia wakati mmoja nilienda kwa mtumishi mmoja wa Mungu.
I was desperate.
Nilikuwa ninangojea sana.
I had a lot of problems.
Nilikuwa na shida nyingi.
I thought this man of God would be a help to me.
Nilidhani huyu mtumishi wa Mungu atakuwa usaidizi kwangu.
He mishandled me.
Yeye akanivuruga sana.
He asked me even whether I have a passport.
Aliniuliza, je, uko na pasipoti?
He proudly spoke
Akaongea na uhaiba kubwa
about how busy he is.
ya vile ako na kazi nyingi.
He hurt me.
Aliniumiza.
And when I left there, I made a prayer.
Wakati nilipotoka hapo, nikaomba ombi.
I said, oh God,
Nikaomba, ewe Mungu,
the help, I said, vain is the help of man.
usaidizi wa mwanadamu ni tupu, ni bure.
I said, oh Lord, help me.
Nikasema, e Mungu nisaidie.
I realized 2 years after,
Nikatambua miaka 2 baadaye
it's like God created a ceiling around him. He could not break through from that day.
ni kama Mungu alimwekea pazia, hangeweza kupenya kutoka siku hiyo.
I overtook.
Nikampita.
Remember, when I was talking to him, I had not started the church.
Wakati nilipokuwa naongea naye sikuwa nimeanza kanisa,
But his church was already over 15 years at the time.
lakini wakati huo kanisa lake lilikuwa liko na miaka 15.
In 2 years, I had overtaken him in terms of numbers.
Kwa miaka 2 nilikuwa nimempita katika namba za watu,
I even drove a car before him.
hata niliendesha gari mbele yake.
The time of recovery is different from the time of waiting.
Wakati wa urejesho sio sawa na wakati wa kungoja.
Let me say it again to this group.
Wacha niseme tena,
Your time of waiting
wakati wako wa kungoja
is not equal to the time of your recovery.
hautoshani na wakati wako wa kurejesha.
Continue waiting upon the Lord.
Endelea kungojea Bwana,
You will still recover. You will still be restored.
utarejeshewa, utarejeshwa tena, utarejeshwa tena.
You will still be restored. I encourage you in the Lord.
Ninakutia moyo katika Bwana.
Those who wait upon the Lord,
Wale ambao wanamngojea Bwana watapata nguvu,
they shall be strong. They shall renew their strength.
wataongezwa nguvu zao,
They shall mount up with wings as eagles.
watapanda na mbawa kama
As Wait upon God,
Unapomngojea Bwana, nataka ujue
I need you to know God even restores time.
Mungu hata hurejesha wakati.
Thank you. Be seated.
Tunaweza kuketi.
Look at Joel chapter 2.
Hebu angalia kitabu cha Yoeli mstari wa 2.
In Jesus' mighty name.
Yoeli 2.
Joel 2 and verse 25.
Yoeli 2:25.
I need you to see our God
Nataka uone Mungu wetu
is committed to your restoration.
amejitolea kuturejeshea.
He says, and I will restore to you what? Look at that. And I will restore to you the years.
Nami nitawarudishia hiyo miaka.
So time wasted is recovered.
Kwa hivyo wakati uliopotea unapatikana tena.
Time that passed as you waited, my God.
Wakati ambao ulipita, wakati ulipokuwa unangojea,
Time that has passed as you waited upon the Lord,
wakati ambao ulipita, wakati ulipokuwa unamngojea Bwana, utarejeshewa.
you will recover. God is saying, I will restore the years.
Mungu anasema nitarejesha hiyo miaka.
So whatever blessing you thought was supposed to have come 10 years ago,
Kwa hivyo baraka ambayo uliwaza ilihitaji kuja miaka 10 iliyopita itakuja.
it will come. That blessing will come.
Hiyo baraka itakuja.
You did not get that job.
Hautukupata ile kazi, haukununua lile shamba,
You did not buy that land. You did not even get married at the year you wanted.
haukuolewa mwaka ambao ulitaka kuolewa.
Guess what?
Hebu waza nini?
God will restore the years.
Mungu atarejesha miaka.
I was in a service where a lady was giving a testimony.
Nilikuwa katika ibada ambapo dada alikuwa anatoa ushuhuda.
She had been married for 16 years
Alikuwa ameolewa kwa miaka 16 pasipo kupata mtoto.
without any child. She suffered a lot.
Aliteseka sana.
In our African culture,
Katika tamaduni zetu za Kiafrika,
we are not very kind with a barren woman.
sisi sio wazuri sana na mama ambaye ni tasa.
As a matter of fact, we kind of think only women are barren. We don't think the man could be impotent.
Yaani sisi huwaza tu ni mama ambaye atakuwa tasa, ya kwamba mwanaume hawezi kuwa tasa.
She waited for 16 years.
Alingojea miaka 16.
And by that time, she was approaching 50.
Na wakati huo alikuwa anaegemea miaka 50.
Having borne with a lot of ridicule.
Akiwa amedhihakiwa sana.
But a year before that day that she was giving a testimony,
Lakini mwaka mmoja kabla ya hiyo siku ambaye alikuwa anatoa ushuhuda, alikuwa katika kikundi cha sifa na ibada.
she was in the praise and worship team. She raised a prayer to God.
Akainulia Bwana ombi.
She said, God, I have continued to serve you.
Akamwambia Mungu, nimeendelea kukutumikia.
And your word says when I serve you, I cannot be barren.
Na neno lako linasema nikikutumikia siwezi kuwa tasa.
Hear my prayer this year.
Hebu sikia ombi langu huu mwaka.
And she even gave a sacrifice to that end.
Na hata akatoa dhabihu kwa sababu ya hilo ombi.
That year, she conceived.
Huo mwaka akatunga mimba.
She conceived.
Akatunga mimba.
But the miracle was,
Lakini muujiza ulikuwa wakati alipoenda kumpata mtoto,
when she went for delivery, she gave birth to 4.
alizaa watoto 4.
Just one maternity visit.
Yaani alitembea maternity mara moja tu.
Oh God, restore somebody's time.
Mungu rejesha wakati wa mtu.
Lord, restore that time that appears wasted for someone.
Mungu rejesha wakati ambao unaonekana ulipoteza kwa mtu.
Let me pray one more time.
Hebu niombe tena.
May the Lord restore that time that appears wasted in your life.
Wacha Mungu arejeshe wakati ambao ulionekana umepotea katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Whether it is 5 years, whether it is 10 years, whether it is since you are born.
Iwe miaka 5, iwe miaka 10, iwe ni wakati ulipozaliwa.
Oh God, I pray, restore that time.
Mungu naomba rejesha huo wakati, rejesha hiyo miaka.
Restore those years. I am calling for you.
Ninakuombea hizo baraka, hizo upenyo
Those blessings, those breakthroughs that you know they are supposed to have come.
ambao unajua unahitaji kuwa umekuja.
I pray in the name of Jesus.
Naomba katika Jina la Yesu.
May they come.
Wacha zije.
May they come.
Wacha zije.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
God of restoration, arise in this commission.
E Mungu wa urejesho, inuka katika hii tume.
Arise in this commission.
Inuka katika hii tume.
Arise in the name of Jesus.
Inuka katika jina la Yesu.
Arise for that family.
Inuka kwa ajili ya familia.
Arise for that sister.
Inuka kwa ajili ya huyo dada.
Arise for that minister.
Inuka kwa ajili ya huyo mhuduma.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
God of restoration, restore.
E Mungu wa urejesho, rejesha.
Restore the time.
Rejesha.
Restore.
Rejesha.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I'd like you to know God will restore.
Nataka ujue kwamba Mungu atarejesha.
He restored the years that the locusts had eaten.
Alirejesha miaka ambayo nzige walikula.
He restored the lost sheep.
Alirejesha yule kondoo aliyekuwa amepotea.
He restored the lost coin.
Alirejesha ile coin ambayo ilikuwa imepotea.
He restored the prodigal son.
Alirejesha yule mwana mpotevu.
God is committed to your restoration.
Mungu amejitolea kwa urejesho wako.
Lift up your hands as you stand in God's presence
Inua mikono yako unaposimama katika uwepo wa Bwana.
and make a prayer today.
Nafanya ombi siku ya leo.
God of all restoration,
Mungu wa urejesho wote, nirejeshe.
restore me. Restore my blessing.
Nirejeshe baraka zangu.
Whatever I have lost, restore.
Chochote ambacho nimepoteza, rejesha.
The lost axe was also restored.
Ule panga ambao ulikuwa umepotea ulipatikana.
May you be restored. Continue praying.
Hebu rejeshewe, endelea kuomba.
Continue praying.
Endelea kuomba.
Are you praying? Are you seriously praying?
Je, unaomba? Unaomba?
God of restoration.
E Mungu wa urejesho, Mungu wa urejesho, rejesha.
God of restoration. Restore. Restore prayer.
Rejesha maombi.
Restore that faith.
Rejesha hiyo imani.
Restore the relationship.
Rejesha uhusiano.
Restore lost visions.
Rejesha maono yaliyopotea.
Restore business breakthrough.
Rejesha upenyo wa kibiashara.
Restore the uncommon mentors.
Rejesha watu ambao wataniongoza.
Restore, oh God.
Rejesha Bwana.
Restore the joy of our salvation.
Rejesha furaha ya wokovu wetu.
Restore the anointing of God.
Rejesha upako wa Mungu.
Restore health.
Rejesha afya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, restore that favor.
Mungu, rejesha kile kibali katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Continue praying for your restoration.
Endelea kuombea urejesho wako.
Ratalabarasia.
Katelebo shela makuza rikapusi katele mashe rikapokese kateleba.
Zekatalabriskadi. Rimpotetelize legedish. Restore, oh God.
Rejesha Bwana, rejeshea watu wako, rejeshea hiyo familia, rejesha kanisa, rejesha watu wako, rejesha ndoa, rejesha watoto wetu katika jina la Yesu.
Restore your people. Restore that family. Restore the church. Restore your people, God. Restore marriages. Restore our children. In the name of Jesus. Restore, oh God.
Rejesha e Bwana.
Impora shanama sihididias.
Kazeketeleboshela maka pakaseketelebashela
Rekabababosia. Rebresezieletaya. Yeprosa.
rekasoketeleboshe
Riantagi sagida gadi. Riimbrosia. Ripleteladada. Rimbreshkadiasa. In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Thank you, God of restoration.
Asante Mungu wa urejesho.
We shall renew our strength.
Tutairejeshewa nguvu zetu
In Jesus' wonderful name.
katika jina la utakatifu la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Shut up.
Nasikia kuitwa na sauti yako, anasema njoo kwangu nirejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
Nikurejeshe.
nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
Nikurejeshe.
nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Amani.
Amani ya moyo iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata.
Furaha,
Furaha ya kweli iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Amani ya moyo iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Furaha ya kweli iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Ndipo haya mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo alivyochukua. Ndipo haya mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo na furaha iliyopotea. Amani ya moyo iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Kibali cha kweli iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Furaha ya kweli iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Ndipo haya mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo alivyochukua. Ndipo haya mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo na furaha iliyopotea.
Hey! Aya! Hey! Ai! Aya! Twende! Hey! Nasikia na sauti yake
Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Nasikia
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
One more time.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Nikurejeshe.
Nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Nikurejeshe.
Nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Nikurejeshe.
Nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Give the Lord a mighty shout of praise.
Give him a praise.
May this month be your month of supernatural restoration.
Huu mwezi uwe mwezi wako wa urejesho wa kiungu.
May the Lord restore you.
Wacha Mungu arejeshe
whatever you have lost.
chochote ambacho ulipoteza,
Because you've been waiting upon the Lord,
kwa sababu umekuwa ukimngojea Bwana.
may your time of restoration be sudden.
Wakati wako wa urejesho uwe wa ghafla.
Israel was delayed 430 years.
Israeli walicheleweshwa miaka 430.
They were paid in a single night.
Walilipwa na usiku mmoja.
Something is going to happen so supernaturally for someone.
Kuna kitu kitatendeka cha kiungu kwa mtu fulani.
You will receive a call.
Utapata simu. Hey.
One call.
Simu moja.
One call that will suddenly clear every darkness in your life.
Simu moja ambayo itaondoa kila giza katika maisha yako.
Receive that in the name of Jesus.
Pokea hiyo katika jina la Yesu.
I declare to you as a man of God,
Natangaza kwako kama mtumishi wa Mungu,
as you wait upon the Lord, your mourning will come to an end.
unapomngojea Bwana, kilio chako kitafika mwisho.
You will receive a call.
Utapokea simu.
What you thought could not happen within a short time,
Kile ambacho ulidhani hakitafanyika kwa muda mfupi kitatendeka.
it is going to happen. Unimaginable breakthrough
Upenyo ambao haujawaziwa
within an unimaginable period
katika wakati ambao hauwezi kufikiria
will be your portion between now and December.
utakuwa sehemu yako kati ya sasa na Disemba.
Oh, let me say that again.
Wacha niseme hayo tena.
Unimaginable breakthrough
Upenyo ambayo haujaufikiria
within an unimaginable period
katika muda ambao haujaudhania
will be your portion between now and December.
utakuwa sehemu yako kati yako na Disemba.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So shall it be for you.
Itakuwa hivyo kwako.
So shall it be for you.
Itakuwa hivyo kwako.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Give Jesus a mighty hand of praise.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
We have come to the end of our service today.
Tumefika mwisho wa ibada yetu leo.
I would like you to declare Psalms 23 verse 6 with faith.
Ningependa utangaze Zaburi 23:6 kwa imani.
Don't just say it for the sake of saying.
Usiseme tu kwa kusema.
I want you to say it with understanding.
Nataka useme hayo kwa kuelewa.
Surely goodness and mercies will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever.
Surely,
Now, one more time, say it. 1, 2, 3, go.
surely goodness and mercies shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord, serving the Lord forever and ever. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Sure. Ama